Hakika hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nami leo sina budi kushusha kope zangu chini ili kuzuia mboni za macho yangu kuakisi nuru ya mapenzi niliyokuwa nikiiona kutoka kwako. Nahisi njia pekee iliyobaki ni kurudisha pumzi zangu kwa mmiliki aliyeumba roho yangu. Nakutakia maisha mema, Haitham.
Naomba uniache nimalize mwendo wangu katika hii dunia. Kuna muda natamani moyo wangu ungeumbwa bubu ili usiweze kuelewa mambo yoyote yanayozungumzwa kuhusu mapenzi. Hata ningekuwa kiziwi usiweze kusikia habari yoyote inayohusu mapenzi. Hata moyo wangu ungetobolewa macho ili nisiweze kuhangaika na uzuri wa mwanaume yoyote ile katika hii dunia. Pengine leo hii isingekuwa hatima yangu mimi, nisingejaribu kujinyonga, japo sijui Mungu ameniandikia kifo cha aina gani. Natamani moyo wangu hata ungekuwa nyoka, leo ningeweza kuyavua magamba ya maumivu niliyokuwa nayo, hata kuitema sumu ya maumivu moyoni mwangu. Naomba uniache, acha nirudi nilipotokea kuliko kuendelea kuvumilia madhila ya mapenzi. Ila namwomba Mungu siku moja kuondolea hiyo hali ya ububu uliokuwa nayo. Mungu, kwa nini hujakubali jaribio langu la kurudi kwako? Kwa nini Mwenyezi Mungu hujakubali? Umefanya kama imekatika. Isitoshe, kuna mtu ambaye anaweza kunizuia nisijaribu tena jaribio langu. Kwa nini?
Pengine mambo matatu kati ya haya huenda kama jibu ya maswali yako.
Kwani wewe sio bubu?
Naam, mimi sio bubu.
Huenda leo ikawa sio siku halali uliopangiwa kifo chako. Mbili, huenda kamba uliotumia kujinyongea haikuwa imara. Na tatu, kwa mujibu wa imani yangu, Mola wangu anasema duun tajibun, niombeni nami nitawajibu. Lakini katika kuwajibu kuna mambo matatu. Huenda ukamuomba na akakupa moja kwa moja. Pili, huenda ukamuomba lakini asikujibu kwa wakati huu ambao umeutaka, akakujibu kwa wakati mwingine. Lakini la tatu, huenda ukamuomba na asikupe kile unachokitaka, kwa sababu sio bora ila akakupa kitu kingine ambacho ni bora zaidi. Sijui umenielewa, lakini hata hivyo mimi sio bubu wala sio kiziwi kama ulivyokuwa unanifikiria. Ila kilichopelekea leo kutaka kujinyonga ndio kilichonifanya hadi leo kabadilisha maisha yangu na kikanifanya hadi mimi kuwa hivi leo. Karibu maji, malikia moyo wangu, waziri wa TAMISEMI ndani ya moyo wangu, mwenye mamlaka kutawala vitongoji vya mapenzi, kata Mahaba, wilaya ya Makopakopa, mikoa ya upendo na halmashauri za amani, furaha ndani ya moyo wangu.
Mamlaka yote ya kwangu mimi haya jamani. Haya, asante kwangu mimi.
Si hivyo tu, muda mwingine natamani uwe spika bunge ndani ya moyo wangu ili uweze kujadili miswada yote inayoletwa na ubongo wangu. Hivi Mamito, hujihisi mpweke kuishi katika dunia hii?
Kwa nini nijihisi mpweke?
Ni kwa sababu malaika wenzako wote wako mbinguni na uzuri wako ni mithili ya malaika walioandaliwa mbinguni kwa ajili ya wanaume watenda mema kama sisi.
Utaniumiza bwana.
Du, pole kipenzi changu. Huo ndo ukweli, kwa sababu uzuri wako ni wa kipekee sana katika hii dunia tulionayo.
Asante papa. Ila mimi njaa inaniuma mwenzio.
Usijali Mamito, mtumishi wako mwadilifu, nipo tayari kukuhudumia. Niambie, unataka nikuhudumie chakula gani?
Nataka wali na maini.
Wow.
Ila nataka uweke ndimu nyingi kwa ajili ya hichi kichanga chako.
Naam.
Maana kinataka chachu chachu muda wote.
Usijali, hilo limepita. Hii ni mkalia nyongo, kope mkonyeza nyusi.
Asante.
Nashukuru, nakupenda.
Nakupenda pia. Mimi maji basi, asante.
Sawa, umetosheka? Sawa.
Zile kanga nilizokuambia unifulie asubuhi ziwe kukauka ziko wapi?
Kwa hiyo Mamito, yani umeona ni bora wewe kutoka kuliko kubaki na mimi katika siku hii ya leo muhimu? Ina maana wewe hautambui thamani ya hii siku ya leo? Leo ni siku ya anniversary yetu ya ndoa, lakini pia ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Na pia baby, kubwa zaidi, leo ni siku ya birthday yako.
Kwa hiyo ona hizi mambo zote hizi, sijui ya birthday, sijui Valentine, ni muhimu sana kuliko mamangu anayeumwa. Eh? Kwa hiyo sina kumwangalia mamangu nisherekee hivi vitu, si ndio? Hivi kwa hisia zako wewe wadhani mamangu leo hii angenitoa mimi, tungejuana mimi na wewe? Au tungekuwa hapa leo hii?
Hapana.
Hebu naomba hizo kanga bwana niondoke.
Sawa.
Changamka nipe.
Kanga hizi hapa. Ila samani sana, naomba nisamee mpenzi wangu. Kama hali ya mama ikitengamaa, nakuomba mami uwahi kurudi, nina big surprise yako.
Sawa, usijali. Ubaki salama.
Kevi. Kevi. Amka baba. Yaani bro bwana, kwenye masuala ya simu ni mbovu sana. Sasa wachaji simu ndani. Nyumba zenyewe za kupanga hizi. Mlango wenyewe uko wazi, mtu aweza kaingia akachukua simu akaenda zake. Sasa kwa kumfundisha matumizi ya simu, wacha ni bado Bro Kevi, Raisa mke wangu. Bro, ni jambo gani baya ambalo mimi nimelifanya hadi ukaamua kunitenda kiasi hiki? Raisa mke wangu, kumbe ulitaka mimi hizi nguo nikufulie ili uje kumvisha mwanaume mwenzangu kweli? Hapana jamani, mnanionea. Haki ya Mungu vile mnanionea. Raisa, hata kama ukumbuki wema ambao nimekutendea, lakini hisani na fadhila zote nilizokufanyia pia unashindwa kuzikumbuka. Raisa, kwa nini umeamua kuchapa moyo wangu kwa mkia taa, wakati unajua fika moyo umeumbwa kwa nyama na si kwa ngozi kama sehemu nyingine za mwili? Kweli mke wangu Raisa, kwenye siku muhimu ya kumbukumbu ya ndoa yangu mimi na wewe, umeamua kuichagua kuzindua kampeni ya kunipa maumivu katika moyo wangu. Haikuwa chaguo sahihi. Raisa, Raisa, Raisa. Ee Mungu, kweli rangi nyekundu inatawala Februari 14 kama ishara ya upendo. Leo imekuwa ni kama ishara ya hatari na kunipa maumivu mimi. Kweli sisi binadamu hatujapewa mamlaka ya kuhukumu, na mimi siwezi kuwahukumu nyinyi, mke wangu na Bro Kevi, ila kuanzia leo naungana na macho yangu na ubongo wangu kuwasamehe nyinyi. Lakini sidhani kama moyo wangu utawasamehe. Raisa.
Mungu, naomba unisamehe. Shida nini? Mungu usife.
Raisa, Raisa, Raisa. Hapa mambo yameshaharibika.
Du, pole sana. Kumbe moyo wako umehifadhi makaa ya moto mkali sana na msitu uliosheheni wanyama wakali na miba. Sasa yuko wapi huyo mke wako na rafiki yako?
Rafiki yangu alishafariki, lakini mke wangu yupo, huwa namuona. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia hakuna kitu chochote ambacho utakachoweza kukifanya ikawa ni siri. Inaweza ikawa ni siri ndani ya muda mfupi, lakini ipo siku tu kila kitu kitakuwa wazi. Na mapenzi jinsi yalivyo yanakuwa yanauma. Unaweza kujitahidi kadri uwezavyo kupalilia penzi lako, lakini huyo unampalilia akawa hathamini mapenzi yako. Unajua,
Tangu dunia ianze kuumbwa, hakuna mtu aliyewahi kuona rangi ya upepo wala kuhisi ikoje, na mapenzi nayo yako hivyo hivyo. Hakuna mtu aliyewahi kuona hisia zilizomo ndani ya moyo wa mwenzi wake.
Japo sasa hivi kuna madaktari bingwa wanaofanya upasuaji wa moyo na kuziba hata hitilafu zake, lakini haijawahi kutokea na haitotokea abadani asilani daktari bingwa kufanya upasuaji wa hisia za moyoni na kuponesha maumivu yake. Mwisho labda nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni kama dini iliyogawanyika katika madhehebu matatu: kupenda, kupendwa na kutendwa. Lakini kama utaona itakupeleka katika moto wa mapenzi, basi tubu haraka na ubadili dhehebu lako ili unusurike na maumivu ya kudumu katika moto wa mapenzi. Unajua mara nyingi sisi tunajificha kwenye chaka lililosheheni simba, chui, mbwa mwitu, na ikiwa sisi ni swala na nyumbu tu. Sasa unahisi kitakachofuata ni nini kama sio kuliwa? Au naongopea?
Hapana, uko sahihi.
Unakumbuka hapo awali nilikueleza kuwa kamba yako uliyoitumia sio imara. Sasa ninayo kamba yangu hii, ni imara sana. Kwa hiyo kama hujaghairisha wazo lako la kujiua, basi bora utumie hii.
Uliniambia Mungu anajibu maombi katika njia tatu. Basi moyo wangu unahisi wewe ndio jibu langu la tatu la maombi yangu niliyomuomba Mwenyezi Mungu. Inawezekana wewe ukawa tumaini jipya la moyo wangu, ukawa taa ya umeme inayomulika chumba changu baada ya mshumaa kuzima. Pia inawezekana wewe ndio yule mwanaume niliyekuchagua mbinguni, uje uendeshe maisha yangu katika furaha, amani na upendo. Pengine Mungu alikuchagua wewe sio tu kuniepusha na kifo, bali uje kuwa mtawala mpya katika moyo wangu. Pengine Mungu alinikutanisha na wewe sio tu kuniokoa na kifo, bali uje kuwa mtawala mpya wa moyo wangu. Naomba uniruhusu tuongozane wote. Sina pa kwenda. Nilitengana na wazazi wangu kwa ajili ya kulingania mapenzi yangu ambayo yamesababisha hadi leo mimi kuchukua maamuzi haya. Nimekuwa kama mkiwa, sijui niende wapi. Ndio maana niliona ile ndo hatima yangu. Naomba uwe msaada wangu kwa leo.